Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.
Wewe Dembo mwanangu, unapenda sana kunywa maji kila wakati mwanangu. Vipi tena?
Maji ni afya ndugu yangu. Unajua usipokunywa maji, wewe.
Mimi nakujua vizuri mwanangu, kishapiga mwongo wako mmoja, miwili, mitatu na maji kibao lita zima. Acha hizo mwanangu wewe. Badilika. Piga soda, piga nini?
Miogo Mama Juma.
Unakunywa maji ya nini sasa?
Soda gesi wewe.
Eh.
Soda zina gesi sana. Mimi napendaga sana kunywa maji. Maji unajua kwanza unapokunywa maji unakuwa free, unakuwa fit.
Ah.
Hata hapo nikupe siri moja sasa. Unajua ukinywa maji ni rahisi hata kuingia bichi kuogelea.
Ah. Achana na hayo. Mimi kuna kitu ambacho nataka nikwambie kabisa. Yaani hiki kitu ni kitu cha serious kabisa, maana nimekaa nacho lakini da inaniumiza kinoma yani. Lakini sijui kama utanisaidia lakini. Najua mimi na wewe wana marafiki lakini si kwa hili, kama sijui kama kwa hili utanisaidia rafiki yangu.
Wewe zungumza afu mimi niangalie uzito wake, nitakusaidia ama nitashinda.
Si unampata mke wangu wewe? Shemeji yako wewe.
Sio swala la kuniuliza hilo bwana.
Eh.
Nafahamu vizuri kabisa.
Sasa sikiliza. Mimi bwana nachokuomba rafiki yangu. Naomba ukamjaribu mke wako kumtongoza. Yaani ukimjaribu kumtongoza, nataka nione kweli mke wangu atanisaliti au ana upendo wa dhati kwangu au la. Nataka yaani ukajaribu tu hivyo tu basi. Yaani ukishajaribu hivyo, kama kweli, kama akikataa unakuja kuniambia, kama kakubali unakuja kuniambia. Lakini mwanangu sio anakubali afu mwanangu ndio unaanza kuingia. Tutagombana.
Bwana mimi sio nikafahamu mambo kwa shem. Sasa sikiliza.
Oho.
Hiyo kesi yani umeleta sehemu sahihi. Mimi hapo ni sawa sana umempa nani yule nani? Wanamtaga Cristiano Ronaldo, umempa penalty hapa. Bwana piga, funga.
Haya, lakini penalty hiyo.
Mimi nitajaribu kazi hiyo nitaifanya.
Lakini ndio hivyo. Lakini mimi niko serious.
Kwa sababu mimi ni mtaalamu wa kutembea sana kwenye chaki pembeni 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 pembeni, nashangaa huyu hapa kaja. Ila mimi majibu yakiwa fresh, nikikuta anaenda fresh mimi nakwambia, nikuta amepinda pinda nakwambia da kweli bwana Shem yupo, yani una mke. Ila nikikuta anazingua zingua mimi nitakuja kukuchana tu bwana.
Lakini mwanangu unatakiwa umwambie kweli. Yaani unatakiwa umuelezee. Yaani unatakiwa ukamtongoze, umtongoze, umtongoze, umtongoze. Piga tekniki yoyote ile ili nione kwamba je, mgumu au ataingia kwenye kinki line. Lakini mwanangu ukinisaliti mimi nakwambia ukweli, ukinisaliti,
Yani hapo mimi hapo mimi bwana nimekuelewa, yani sawa.
hey, nitakachokufanya mwanangu.
Swala lako litakwenda sawa kwa sababu mimi kwangu ni sawa na kwamba umemwachia fisi bucha.
Ah, sawa.
Mimi nitafanya vizuri kabisa kwenye hiyo sekta, alafu mwisho wa siku ninakuja kuletea majibu bwana, pap mkeo yuko hivi.
Lakini ni hilo tu. Lakini ndio hilo tu basi. Ukinisaliti baba, siingii peponi.
Bwana mimi ndo
Najua kabisa mimi mtu wa motoni, najua nitakachokufanya. Lakini ndio hivyo bwana Dembo. Ila sikiliza.
Mimi nimekuelewa vizuri, nitalimaliza swala lako hilo.
Haya, lakini ndio hivyo tu bwana, kwa sababu da, si unajua tena yani simu yangu ikiita tu anapokea, ana wivu mke wangu. Ananipenda vibaya mno.
Tena na alivyo vile. Basi ngoja kwa sababu nilikuwa napika pika vimatembele kule.
Hata kama
Sikutia chumvi bwana, ngoja nikacheki. Baadaye hilo mimi limeisha, hilo nitakupa tu kazi.
umesikia? Au shemeji yako sasa kingine sasa. Nikifanya tu chui, nitasikia pole mume wangu, pole, pole umeumia, naambia ah, sijaumia.
Kwa mimi basi wewe anakupenda, mimi nitaenda kuhakikisha. Je, anakupenda?
Mganga ananipenda lakini ndio hivyo, lakini fanya hivyo, lakini usije ukasahau.
Basi ngoja nikacheki. Nikionja mimi nikivisha ugeni nakuletea hapa bwana, sawa?
Ha, acha hizo wewe.
Nakuja bwana. Wewe kuwa na amani kabisa bwana.
Ah, lakini mwambie na nani liwe nani yule. Aipeleke basikeli yangu kwa nanili kwa John pale.
Unapenda kunipa kazi wewe?
Ah, bwana wewe si swaiba wangu bwana. Lakini ndio hivyo bwana, basikeli yangu iko pale. Na nilipo mwambie aipeleke kule basi, sawa? Ah, bwana Dembo. Ah. Vipi baba?
Umepotea.
Ah, kwema.
Safi, niambie.
Ah, fresh, nipe habari. Yaani mwanangu tokea siku zile mpaka saizi hata wiki imefika baba. Nilikwambia kitu gani?
Sema jua linawaka jua, si unaona? Jua linawaka sana, ndio maana unakuta najifungia sana ndani mara nyingi.
Sana najua linawaka, lakini mwanangu mbona umeangusha swaiba wangu? Tokea siku zile mwanangu mpaka sasa hivi wiki inakatika swaiba wangu. Hata kuonana tuonani.
Da.
Vipi sasa swaiba wangu?
Unajua bwana, mimi na wewe tunapiga mishe nyingi sana, kwa hiyo nakuwa sifahamu vingine.
Ah, mimi nakujua sana mwanangu mambo mengi, lakini ndio hivyo, lakini siku hiyo tumekubaliana vizuri. Bwana mimi nikienda nitarudi nitakupatia jibu. Lakini mwanangu uvoenda umekwenda mwanangu umezamia kinoma, atatokea hapa, atatokea hapa, atatokea mpaka kiza kinazama.
Hebu nikumbushe swala lenyewe afu tumalize kwa sababu nina haraka kidogo.
Ah, oh, sinakumbuka pale tulipokaa chini nani mkorosho pale swaiba wangu, swala la shemeji yako. Vipi bwana?
Da.
Dembo bwana. Ah.
Alafu rafiki yangu Shabani, naomba nikuulize hivi Shem Pale mbona ana kovu hapa
Ah, Dembo.
kwenye paja hapa.
Ndio umefikia hatua hiyo mwanangu? Wewe umejuaje kama shemeji yako ana kovu kwenye paja?
Sasa usiongee sana, sikia, usiongee sana, tuko barabarani hapa.
Ah, Dembo acha masiara mwanangu.
Alafu si unajua uliniagiza mimi nifanye kazi, kwa hiyo sio muda wa kulumbana.
Ah. Mwanangu sasa huko ulipofikia kwa mwanangu umeshanitibua kinoma. Sasa mwanangu umejuaje kama shemeji yako ana paja kwenye ana kovu kwenye paja?
Sijakujibu bado swali lako bwana ndugu yangu, ndio maana nimeamua niulize kwanza alafu tujue. Alafu hapa kwenye nyonyo pia ana kikovu hapa, si shida nini?
Simeona Dembo, simeona Dembo. Simeona sasa leo Dembo.
Usiongee kwa sauti bwana, angalia tuko maeneo gani hapa na wewe.
Ah ah, hakuna kitu kama hicho swai bangu. Eh, mwanangu kwani mimi ndio Dembo kwa nini yaani umeamua kunisaliti kwa hiyo eh? Umeamua kunisaliti Dembo? Wewe umejuaje kama ana kovu huku ana kovu na huku?
Sikia rafiki yangu, kunipa kazi kwa ajili ya kwanza kufokeana hivi.
Sasa mimi na wewe hatujakubaliana kwa hilo sasa Dembo, hatujakubaliana kwa hilo Dembo bwana.
Mbona unavyonipa dili ile siku ulikuwa unaongea taratibu rafiki yangu.
Ah. Licha ya hivyo
Hebu angalia hapa, angalia na mazingira yenyewe bwana.
lakini si nimekwambia tu mwanangu nenda kamjaribu tu, kama akikubali usifanye kitu chochote uje kuniambia. Kama kikataa ndo hivyo. Lakini mwanangu umeamua kabisa nikupita na mimi au sio?
Mimi bwana, kazi zako zingine sasa nitakuwa sifanyi kwa sababu kazi za lawama sasa.
Eh?
Hizi kazi za lawama kwa sababu tumefanya vizuri kazi, umeniagiza mimi nikafanya hivyo, jibu lako sijakupatia, sasa hivi unanifokea afu barabarani.
Dembo. Dembo, ujue mke anauma.
Wewe unafikiri watu wakipita hivyo watanionaje mimi?
Ujue mke anauma Dembo. Ulichokifanya mwanangu sio.
Sasa
Kwa hiyo mwanangu wewe umeamua kunyaribia ni au sio?
mle nituma kazi.
Kwa hiyo mwanangu umeamua kupita na mia kabisa au sio?
Ene basi tufanye hivi. Ngoja mimi niende kwa sababu hapa sasa naona utanijazia watu. Naomba niende.
Dembo, hii nakwambia siwezi kulifumbia macho swaiba wangu.
Naomba niende bwana.
Yaani sitoweza kukuacha. Yaani wallahi nakwambia sitoweza kukuacha swaiba wangu. Yaani mwanangu umepita na mia, ujue mke anauma. Mimi naona lakini hatujakubaliana hivyo lakini. Umeelewa?
Basi unasikia? Unasikia Shabani, naomba niende kwa sababu nina haraka kidogo, samani. Naomba niende.
Nakwambia hivi Dembo, tutatafutana. Nakwambia hivi kuanzia leo hii urafiki mimi na umeshakufa. Sasa nakwambia hivi ama zako ama zangu.
Mimi naenda mwanangu. Da.
Ndio nakwambia Dembo. Yaani umeingia moto sio? Yaani nitakachokufanya wewe japokuwa mimi sina nguvu lakini nitakwendea liwale ngende wewe. Yaani wewe Dembo.